Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa timu ya Simba na naipenda sana Simba, yani Simba kindakindaki. Tarehe 4 mnyama anaua mtu goli hizi 4, yani 4 hatoki. Kagere kwanza anaza kwake hizi 2, yani mkae mkijua kabisa, yani wale Mandara wale lazima wafe 4 4 tena za ukweli yani. Yani hiyo piga ua tarehe 4. Mimi mwenyewe kesho naondoka naenda Dar kwenda kushuhudia hiyo mechi.
Mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Yanga itaifunga Simba kutokana na kwamba kikosi kipo imara, kikosi kipo vizuri. Ukiangalia kuanzia golini huko yupo Shikalo, mikono mia mia Faruku Shikalo atakaa golini. Ukija huku pembeni kulia huku namba 2 atakaa Juma Abduli, huku kushoto atakaa Adium. Adium yuko vizuri sana, mechi iliyopita nadhani tumemuona. Katikati hapa nitamweka Lamine Molo, atacheza na Kevin Yondani katikati. Ukija hapa mbele yake atakaa Shishimbi. Shishimbi atakaa Niyonzima Makaja, atasaidiana na Shishimbi namba 8. Huku pembeni huku tutamweka Deus Kaseke, huku pembeni yake atacheza na Sibomana, Patrick Sibomana. Alafu mbele hapo watakaa nitamweka nani, nitamweka Molinga mwenyewe. Alafu Molinga atacheza na Duma huyu nani huyu Tariq Sefu Kiakala. Atacheza naye mbele pale. Umeona? Alafu huku nje hapo, kumbuka hapo nje yupo Mapinduzi Balama, nimemwacha nje Kipenseli, nje yuko Mlishongasa, akiingia naye atabadilisha mechi. Kumbuka nje hapo hapo yupo nani, yupo Nchimbi hapo nje nimemwacha. Kwa hiyo tupo vizuri, kikosi kipo imara. Nadhani tutashinda mechi.
Kwa hiyo mimi nina uhakika timu yangu inashinda, ni Simba. Sawa, yani hata zisipomuingiza Kagere kwa sababu wapo ambao wanaiweza namba yake. Sawa, kwa sababu tukimuingiza Kagere tunaweza tukatafuta kama ugomvi tu, watamuumiza kwanza nani mshambuliaji wangu. Mtashindwa mechi za mbele kwa sababu kwanza Yanga hawajui kucheza, wao wanajua kuongea. Yaani kuongea ni sawa, wanajua. Mimi siwezi nikapinga kwa kuongea kwao, wanajua, lakini kucheza hawajui. Wanacheza mpira kama rede, yani wanapiga mwanzo mpaka mwisho wa goli. Yaani golia ndo anataka akafunge. Sasa mtacheza lini na mtapata ushindi lini? Mpira weka chini, muonane, ushindi ndo unapatikanika hivyo, sawa. Lakini wenyewe sasa wakiingia uwanjani wanajua tu kupiga mabuti, kuumizana pale ndo kwao, yani pale ndo sifa yao ya mpira. Mpira hauchezwi hivyo. Cheza pasi unashinda, sawa. Hata ukicheza na timu kubwa uwe mjasiri, jiamini, alafu ucheze pasi, sawa, uwe na nia na kitu ambacho unakifukuzia mbele yako.
Najua dakika 90 ndio zinakuja kutuamua. Na ninaamini kwamba sisi Yanga tuko tu vizuri. Maneno mengi Simba ndo ana maneno mengi na mpaka sasa hivi walipo hapo. Kila mwana Simba ukimkuta ni mjuaji wa kuongea vizuri sana. Lakini sisi Yanga kikubwa waga tunasema matokeo ni dakika 90 uwanjani. Na pia katika mpira wanaposema kwamba Niyonzima yeye hana chochote. Niyonzima ni mchezeshaji mzuri sana, ni kiungo mzuri. Ndio maana ametoka Yanga akaenda Simba. Ndio maana pia tena ametoka Simba amekuja Yanga. Katika kutoka Simba kuja Yanga ni kwamba ni mzuri. Ndio maana wanampenda na ndio maana tunampenda. Yanga na Simba wote tu kwa ujumla wanampenda Niyonzima. Niyonzima ni kiungo mzuri sana. Mimi na imani kwamba kuyumba kwa hata nyumba, unapokuwa na nyumba, umemiliki nyumba, una familia, lazima kimaisha utayumba. Lakini sisi tuliyumba kipindi msimu uliopita tuliyumba, lakini msimu huu hapa tuko vizuri. Hatuna wasiwasi. Kwa mfano kama huyu striker wa juzi, huyu alosajiliwa juzi hapo, unaona ameingia tu dakika 84 na tayari katikisa wavu. Mimi najua tutacheza vizuri na upinzani wetu ni mzuri tu kwa sababu hatuna maneno mengi, tunasubiri ni kitendo. Kwa sababu wao walichokalili ni Chama na Boko na huyu na nani huyu Kagere. Yani ndo hawa tuseme wakubwa ambao wanategemea wao, na huyu na Garden. Garden ajibu. Ndo hao watu ambao wanategemea sana. Lakini ukiangalia huyu Pasco hawa, yeye ni Mchache sana kwa sababu ni mwepesi wa kuchoka. Akichoka anaanza kutumia mabavu. Yaani sana kikubwa tu mimi nasema kwa ujumla sisi tuko vizuri na tutashindana vizuri kwa ushindani mzuri bila hamaki yoyote na imani tutashinda.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.